Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nawapenda. Ambao wananifahamu wananifahamu, ambao wanifahamu najitambulisha hapa. Jamani, naomba nimshukuru Mungu kwa hiki ambacho kinanitokea na kinaendelea kunitokea. Naomba nishuhudie hili wiki nafunga mwezi kwenye kanisa hapa. Baba, nimeanza kuuza biashara yangu, nimefungua depo, nafanya kazi. Nimeanza nikiwa na kreti 150. Baba, mpaka sasa namiliki kreti 1000.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Hayatoshi, ongeza makofi na vigelegele.
Baba, sina cha kusema, ila ninasema Mungu wa madhabahu hii hapa niliposimama. Unajua, unaweza ukafikiri kwamba labda kuna watu wanapangwa au kuna mtu huwa anatembea akifika pale, nenda pale kasema hivi kasema hivi, hicho kitu nakataa. Hata mimi ninapoingia kwenye kanisa hili siku ya kwanza nilianza nikasema, jamani, mbona kanisa lenyewe mimi silielewi. Wakati niko hapa kuna mtu aliniahidi nitakupa 500,000. Sijatoka hapa kuna mtu aliniingizia 500,000 kama alivyoniahidi kwamba hela yako nitakupa.
Ulikuwa na 1000, ulikuwa na 100.
Nilikuwa na 150 siku naanza kufungua, lakini Nimefikisha kreti 1000, na hapo bado sijakuhesabia soda za kopo, energy na maji.
sasa hivi na 1000.
Maji kuna kama katoni 1500.
Ongeza makofi na vigelegele. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayatoshi, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Wameshapenya.
Amina baba.
Nenda ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina baba. Watumishi, naomba kitu kimoja. Kuna mafuta, kuna chumvi. Yaani ile chumvi ukiweka pale, wewe iloweke kidogo tu, unamwagia kwenye biashara yako, utaona majibu.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.